Kutoka Mheshimiwa His Excellency Fahim Yasin Twaha kuchukua uongozi wa governorship, na tunafurahia uongozi wake. Vijana angalau wameweza kuongezwa mshahara kutoka shilingi 9,500 mpaka shilingi 28,000 kwa wale wa chini. Kwa hivyo tunajua kuna mingi zaidi yatakuja baada ya budget kusomwa.
Miezi 10 kuanzia gavana achukue usukani, lakini jambo ambalo la kusikitisha kwamba Lamu County kuna changamoto nyingi sana, lakini na yeye pia amekuwa gavana akialikwa kwenye mikutano mingi hatuwezi kumuona na tujaona kuna kitu gani cha zaidi cha kuweza sisi tufurahie wananchi kwamba hiki kimefanyika tangible na sisi tuweze kujivunia kama Lamu County.
Kitambo wakati gavana aliingia kwa mamlaka, lakini mimi huona sina haraka, sababu pengine ameingia akakutana na makesi, nasikia wanapelekana na yule mwingine. Sasa pengine hiyo ndio imesababisha, lakini tunangoja, hatuna haraka, tunangoja tuone kama ile ahadi ametoa zitafaulu, sababu ahadi nyingi ametuambia. Ya kwanza kama habari ya mashamba, sisi kama watu ambaye tuko nje ya scheme tunaona hatujui kama wametupangiaje, sababu mara unasikia wametupangia sijui ati ni eka nne nne, unashindwa eka nne nne na umesafisha eka 10, itakuwa sasa hiyo ingine wamefanyia mtu ambaye alikuwa wapi? Ina maana hapo isipoangaliwa tu wale ambaye ni wanyonge watadhulumiwa sana.
Na tunaona usalama, gavana wetu ameshika sana usalama. Tunashukuru usalama umeonekana, amani iko pia. Unajua amani ikipatikana maisha inakuwa yako shwari kabisa kabisa. Kwa hivyo tunashukuru na endelee hivyo hivyo.
Wananchi wa Lamu, najivunia sana na hii serikali iliyoko mamlakani kwa sasa kwa hichi kipindi cha miezi 10 iliyopita. Tumehakika tumeona gavana amejitahidi sana kuwaleta watu wote kwa pamoja, kuzungumza kwa sauti moja, kuondoa fitina za kikabila kwenye kaunti yetu. Kila mmoja anajihisi kaunti ni yake na inamhusu. Kiupande wa maendeleo, amepata changamoto nyingi sana kupitia mambo ya supplementary budget, kupitisha miradi mingi ambayo ilipata serikali iliyopita. Sahihi amejitahidi kuhakikisha kwa kipindi cha miezi 6, japo kwa hali ngumu, lakini kaunti mpaka sasa iko mzuri, hali ya usalama imeimarika pakubwa, ukizingatia tulipokuwa na matukio mara kwa mara.